Baba, hawa ni watoto wako
Father, these are your children.
na wamebeba mambo mengi magumu. Ninaomba sasa wale walio wagonjwa waponye.
I ask now those that are sick, heal them.
Magonjwa ya uti wa mgongo,
The sickness of their backbones,
magonjwa ya vichomi kwenye moyo,
sickness of touches or things in their heart, diabetes, pressure, cancer, chemo,
magonjwa ya kisukari, pressure, kansa, HIV na vyote ambavyo vinatesa miili yao,
and all things that are afflicting their bodies, their hard and difficult diseases,
magonjwa sugu yawaachie tangu sasa.
to release them from now onward.
Mkono wa rehema ushuke juu ya kichwa chake popote alipo
The hand of mercy to go down upon our heart
na awe hai.
and be alive.
Yule ambaye majira yake yaliliwa,
A person whose seasons were eaten,
rehema zako zishuke juu yake,
let your mercies come upon them.
akarejeshewe majira. Wewe ambaye miaka yako imeliwa, unarejeshewa miaka yako, miaka iliyoliwa na parare.
Been taken away. Years are restored. The years that were eaten by locusts.
Kama ulikuwa unatakiwa ujenge na haujajenga, pokea neema mpya kwenye miaka ulionayo.
If you are supposed to build and you have not built, receive the grace.
Kama ulitakiwa umeolewa ama umeoa lakini umeshindwa, umechelewa, ninatamka urejesho wa majira na nyakati kwa neno la kinabii. Receive it wherever you are.
Amen.
Ninaona kitu cha ajabu mno.
I see something strange.
Ninaona mtu ameapa kwenye familia,
I see a person has vowed in the family.
ni kama mjomba, lakini ameapa kichawi.
They are like an uncle, but they are vowed in witchcraft.
Anasema tutawachelewesha hao watoto, hawataenda mahali Mungu anapotaka.
They said, we are going to delay these children. They will not reach where God has.
Nafuta hilo agano, na mnyang'anya hiyo mamlaka.
I erase that covenant. I take away that authority.
By power, by power.
Kwa nguvu. Kwa nguvu.
Wasimame na uchawi wao sasa, na rehema za Mungu zisimame upande wako.
Let them stand with their witchcraft now. And the mercies of God stand on your side.
Wasimame na uganga wao sasa.
Let them stand with their divination.
Wao wanayeteswa na uganga, wao wanayeteswa na uchawi, uchawi na mateso, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
A person that is afflicted with divination, a person that is afflicted with witchcraft, witchcraft and suffering, by the authority of the name Jesus.
Uchawi unaachia watu.
Witchcraft is releasing people.
Oh, ninaona mtu maisha yake yanabadilika.
I see a person's life changing.
Sijui ni nani, lakini ananisikia sasa na anajua naongea na yeye.
I don't know who it is, but they are hearing me now. And they know that I am speaking to them.
Bwana anasema ameyabadilisha maisha yako
The Lord is saying He has changed your life by the power of the name Jesus.
kwa nguvu ya jina la Yesu. Kwa nguvu ya jina la Yesu.
By the power of the name, I command those life that are stopped from moving, the gates of finances, the ministry to be open.
Ninaamuru hayo maisha yaliyogoma kwenda yaanze kupiga hatua. Malango ya uchumi, malango ya ndoa yawe wazi. Mandorobosikarabashandarabakasi. Ninaona nguvu inashuka kwa watu hapa, alafu ninaona saa inarekebishwa.
I see a power descending upon people. And I see a watch is being rectified.
Kama watu wanavyocheza na saa, wanapoirudisha saa, ninaona saa ikirekebishwa.
As if people are playing with time. I see
Bwana ananiambia narekebisha majira yake, narekebisha njia zake.
God is telling me he's rectifying their time.
Holy Ghost, move, move, power, power.
Roho Mtakatifu tembea. Nguvu. Nguvu.
Masuka malakatos. Majira yanarekebishwa, majira yanarekebishwa, majira yanarekebishwa, majira yanarekebishwa.
Rectified. Seasons are being rectified. Seasons are being rectified. Seasons are being rectified. Seasons are being rectified.
Ndio, kamata huyo anakimbia.
Yes.
Ndio, majira waliulia mama yako, majira yale yale wanataka wakuzuie na wewe hutapita kwenye hizo pattern.
Yes. Seasons killed your mother. The same season. They also want to block you. You will not pass through that pattern.
Nasimama kama kuhani wa maisha yako, nasimama kama nabii wa maisha yako, nasimama na madhabahu hii, ninakuvusha kwa jina la Yesu aliye hai.
I stand as the priest of your life. I stand as the prophet of your life. I stand with this altar. I cross in the name of living Jesus.
Mashando robosika roboshanda rabakatos roboshanda rabasai. Mama yako alikuwa hana wa kumsemea, baba yako alikosa wa kumsemea. Leo nasimama mimi, nasema mimi, nasema mimi. Dada zako walikosa wa kusemea, nasimama leo, nasema mimi. Move on. Paruka shakabatai, paruka shakabatai, paruka shakabatai, pandika tarika robo shanda rabakatos. Saa ya wokovu ni sasa.
The time of salvation is now.
Saa iliyokubalika ni leo.
The time accepted time is today.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Wokovu kwenye masomo yako, wokovu kwenye afya yako, wokovu kwenye uzao wako.
Salvation in your education. Salvation in your health. Salvation in your generation.
Receive wherever you are.
Pokea kokote ulipo.
Shanda rabakatos. Ninaona malaika anaseti saa.
I see an angel rectifying a watch.
Inageuzwa.
It is changed.
Saa ya mshale.
A watch with an arrow.
Inageuzwa.
It is changed.
Inageuzwa.
It is changed.
Nasikia 2005.
I hear it is saying 2005.
Maisha yako yalianza kuharibika 2005.
Your life was destroyed starting 2005.
Mungu anarejesha hayo majira.
God is restoring.
Anarudisha hayo majira.
God is restoring that
Mashando robo shakata robo yanta baruka bataya basa. Jesus. Angalia kitu Mungu anafanya hapa. Pandika manto maruka manta kata. Nasikia 2017.
I hear 2017.
Wewe ambao walikufilisi, wakakunyang'anya utajiri wako, wakamaliza mali zako, ukaharibikiwa.
A person that they They took your wealth. They finished your wealth. You were destroyed.
Sikia neno la Bwana, unarejeshewa majira, majira mapya, majira mapya, Mashunda robo sikabatai.
Listen to the word of God. Your seasons are restored. New season. New season.
Malaika bado anatengeneza saa,
An angel is still setting the clock.
anatengeneza majira mapya.
He's setting new season.
Ni kweli una miaka 35, ni kweli una miaka 40, ni kweli una miaka 28, ni kweli una miaka 29, lakini rehema zinakuja juu yako, zinakuja kama mto, zinakuja kama mto, zinakuja kama mto.
It's true you're 35 years. It's true you're 40 years. It's true you're 28 years. It's true you're 29 years. But mercies are coming upon you. They come like a river. They come as a river. They come as a river.
Mauti inaondoka, mauti inaondoka.
Death is leaving you. Death is leaving you.
Hautakufa mwaka huu, hautakufa kwa ajali, hautakufa kwa mauti.
You will not die this year. You will not die with You will not die with death.
Mando robosaya robo shakatabara. No me without you. There's no sacrifice without you. Ay, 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 ay. Ekomelia taya bahanta. Elikrabanta. That giant is defeated right now.
Huyo jitu anashindwa sahi.
Linalopambana wewe kwenye ndoto.
The one that is fighting you in the dream.
Bwana ndiye mchungaji wako.
God is my shepherd.
Anakuja kama mchungaji wako.
He comes as your shepherd.
Maruba shanda robo sikamanta. Jitu linalopambana na wewe kwa njia ya ndoto linashindana na wewe.
A giant that is fighting with through dreams. That is fighting you.
Yesu anakupa kushinda.
Jesus is giving you victory.
Ushinde tangu sasa.
Be victorious from now.
Ushinde tangu sasa.
Be victorious from now.
No throne without a cross. There's no sacrifice without your blood. What you did for me, no me without you. No throne without a cross. Afunguliwe huyo, aende mahali Yesu anataka.
Let him Let's go where Jesus wants us.
Mwachie huyo mwanamke.
Release that lady.
Nafuta hilo agano.
I erase that covenant.
Unaona huyo, nafuta hilo agano.
I erase that covenant.
Nafuta hilo agano.
I erase that covenant.
Hicho kiapo walichoapa maadui ya kwamba hatafanikiwa, ya kwamba hatafunguka, namtoa kwenye hicho kiapo.
That vow that they vowed the enemy that she will not prosper, she will not be delivered. I take her out from that vow.
Bye bye. Rapakapelika santa rekapali antapatia rabeshente pelika patai. Wewe uliye mgonjwa anza kutembea, umepona.
Whoever that is sick, start to walk because you're healed.
Wewe unayeteswa na uti wa mgongo, angalia uti wa mgongo maana umepona.
Whoever that has a backbone issue, check your backbone because you're healed.
Wewe uliyekuwa na matatizo ya kichaa, angalia kichwa chako maana umepona.
A person that had witchcraft attacks, look at yourself because you have been healed.
Ramashanta balakabatos. No throne without a cross. There's no sacrifice without you. What you did for me, no me without you. No throne without a cross. There's no sacrifice without your blood. What you did for